Abariki Kenya, Mungu abariki chama cha ODM. Thank you.
Asante sana baba, amesema msikie sauti kutoka Bomet kwa dakika moja tu. Mheshimiwa Ng'eny, njoo kwa dakika moja.
ODM. ODM. Kwa majina naitwa Ronald Ng'eny. Mimi ni director wa Regional Coordinations. Na mkubwa wangu akiwa hapa karibu na mimi, sisemi mingi, lakini mpaka niseme kidogo kwa sababu ya kitu kimoja. Wakati wa kampeni ya yule mheshimiwa, ilikuwa kampeni ya risasi, mpaka Kingi mwenyewe akaepa kidogo. Sasa nikiona Kingi akiongea kuongea vibaya ya baba, nashtuka. Kwa hivyo nyinyi mkienda nyumbani, jenga chama. My president ni Raila Amolo Odinga. Mimi mwenyewe najua alishinda uongozi. Nilienda Kilifi 1996. Zamani when I was very young. Nikiwa kwa wakati tulianza upinzani mpaka wa leo. Sasa mimi nataka niambie nyinyi, msije mkarudi nyuma. Msije mkafanya nini? Sasa tukiwa hapa tuko na kiongozi. Mwisho. Unajua huyu yuko kwa uongozi saa hii. Vile alikuwa anaongea kule Rift Valley. Alikuwa anaongea sana juu ya Mau. Mau, Mau, mpaka Wakale walikuwa nasema Mau, Mau. Lakini saa hii Wakale wamefukuzwa kutoka Mau na yeye amenyamaza kama mtungi. Asemi anything, yeye mwenyewe watu wamefukuzwa wakati wa serikali yake. Mwisho sasa ni kotini. Baba, kama sio baba kuunda hii katiba 2010, sijui hata mimi ningekuwa nimenyang'anywa bibi. Vile mnavyojua saa hii, kotini saa hii ndio watatusaidia. Kwa hivyo mimi ninasema ya kwamba kule Bomet saa hii Wakale saa hii wanalia sana. Baba, wanakukaribisha kule. Mwisho ya Kenya sasa 2027. 2027 mimi ndani ya roho yangu nitakufa na baba. Asanteni sana.
Asante sana. Wa mwisho, msichoke, si tulisema ni sherehe ya siku nzima. Wa mwisho tunamuita mbunge wa